Bata.
We vipi?
Mwenzio natafuta samamaki. Eh.
Medu mama. Medu bwana wangu unakuya shota. Ndio.
Yo.
Medu bwanangu.
Medu mami.
Medu bwanangu.
Sasa samahani, samahani. Ningeomba mutafutie maji huko juu juu. Hapa samamaki zangu hapa.
Mnamwangalia huyo?
Mutafutie maji huko juu juu. Yaani kukuanzizia hapa hivi. Mchingingilie huku. Huku samamaki, huku mamaji. Mnasikikia?
Hivi nyinyi pia mnamsikiliza huyu chizi? Kwani mnamsahau?
Kweli shoga yangu.
Mnashangaa mnamsikiliza.
Kuna mmoja hapa pia naye ameshanikera.
Kama mimi chichizi, wewe kichacha.
Ningejua kwamba mimi nakuchukia
Haya mama, kwa heri. Kuna dada mmoja amekuwa mshamba kama sisi, anatoka mjini.
Ha, shoga yangu hapo umegusia. Hapo, subiri, subiri, wewe subiri, subiri, rudi.
Aha, yani nilikuwa subiri bufungue bibakuli zenu, yani bushafata.
Hey, hello.
Muone kwanza mtu mwenyewe eti mfungue sijui nini zenu. Una nini wewe?
Kamwangalie huyu.
Shamba.
Ondoka huko bana, una nini?
Niondoke niko kwenu.
Ameshakosa mshamba.
Oi bana. Acha yule mshamba wako wewe nini? Sio mimi. Mimi nitamtandika. Chukua hapo kwanza.
Yaani amekuwa kama mshamba kuliko sisi.
Chukua na
Dada, urembo wako huyu.
Tuondoke. Huyu anawatisha nyinyi sio mimi. Mjinga.
Kesho nisiwaone hapa nyinyi.
Toka huko.
Vichacha nyinyi.
Mjinga.
Babai.
Ndio.
Wewe mtaratibu. Nyinyi nisiwaone hapa kesho.
Haya.
Sura mbaya nyinyi.
Kwako wewe.
Wamalala nyinyi.
Achana naye huyo.
Sasa mama kisenyewe zionekana kwenye mtotoni.
Mwacha kaongee.
Nampenda, nampenda yule tu.
Ah, baby, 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 baby. Baby, baby. Taratibu.
Vipi sasa?
Safi.
Ni kutoka kule chini mpaka hapo ndo umelima tu.
Baby, nakosa nijibuje ama nikujibu nini? Unaona tu nimelima hii nafasi yote. Nilikuwa nikakuwaza tu wewe. Ndio umenipea juhudi ya kulima mpaka kiasi kile.
Nimejua tu ulikuwa unaniwaza mimi, ndio maana umefikisha mpaka hapa.
Ukweli baby.
Una nguvu eh?
Ah ah, sio nguvu. Unajua tukiwa tena mimi na wewe itawa tena zaidi kuliko hapo.
Kweli?
Ndio.
Hivi unaliona hili shamba lote hapa?
Yes.
Hakuna mtu mmoja atakayejua mavuno ambayo yatatoka katika hili shamba.
Unataka maanisha nini baby?
Inamaanisha kwamba mapenzi yangu mimi na wewe hakuna ambaye atakayetutenganisha.
Baby wangu. Yaani mapenzi yangu mimi na wewe ni zaidi ya kifo. Hata tuzikwe kaburi moja.
Kweli?
Yes.
Unajua nakupenda sana. Hata mimi mwenyewe yani nikufe na wewe tu.
Mimi ni zaidi ya wewe.
Kweli?
Ndio.
Nakupenda.
Pia nakupenda.
Tunaweza kuondoka.
Naona umechoka, nenda kwa kunywa kwanza maji nyumbani. Nimeshakuandalia huko chakula.
Haina shida bibi.
Wanakijiji Medu! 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 Wanakijiji wote tunawashukuru kwa ujio wenu na wote tunawashukuru kabisa, kwani mumeitika hii aliko ya mkuu mkurugenzi wa kijiji hiki. Na kwa sasa hatutaponda muda, kwani kila mara chief wa kijiji hiki akituita inamaanisha kuna ujumbe ambayo atatuambia. Medu! Medu! Medu!
Wanakijiji Medu!
Medu!
Wanakijiji Medu!
Medu!
Nawashukuru sana kwa ujio wenu. Na nadhani imepita miaka 10 baada ya kufanya ama kusherekea siku kuu ya wanawake kwenye iko kijiji. Siku zilizopita tuliwapoteza sijui wa mama zetu, tuliwapoteza pia watoto wetu. Ila leo mimi kama mwenyekiti Kongolo Mwamba naitisha iko kikao kwa ajili kwa wale ambao watakuwa wamechelewa, tutawaruhusu pia. Ila tayari tumeanza mada. Nimewaalika hapa kwa ajili ya kuwaambia siku kuu ambayo inakuja, huo siku wa Alhamisi, ambao tunaalika wasichana wote wa umri wa 19 kwa mwenyekiti. Inaonekana watu wengi leo walikuwa kwenye ucheleo. Wanatakiwa kuja nyumbani kwangu kwa ajili ya kuondolewa mikosi ili tusiyarejelee yale yaliyopita. Wanakijiji Medu!
Medu!
Wanakijiji Medu!
Medu!
Wa mama, nahisi ya kwamba kazi ni kwenu. Msikose kuandaa wasichana wenu kwa ajili ya vitu hivi viwili: malimbuko kwa ajili ya wazee na vitenge. Wanangu Medu! Medu! Wanangu Medu! Medu! Wahenga wamesema kuna mwongozi pasina vijana. Basi kama kuna yule ambaye ana swali, karibu. Wanangu Medu!
Medu!
Wanangu Medu!
Medu!
Mwenyekiti, kama ulijua kwamba maongezi yote ni kwa ajili ya wanawake, kwani ukatuita pia wanaume?
Medu!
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 Nahisi ya kwamba wewe ni kijana, siku moja unaweza kuja kamzaa msichana. Nini ambayo itakuzuia kuja kusikia yale ambayo yanawahusu wasichana?
Medu! Medu! Medu!
Medu.
Anakataa maneno ya mkuu kama kujigongea makaa juu ya kichwa yake.
Wewe mvivu ndo kama umechukulia kama sijui nini.
Sasa kuna vitu majani ya kuchoma ndo ananichoma choma.
Sasa mama. Mwanangu. Wewe kila kitu unanungunika. Hata kufanya kazi pia unanungunika.
Lakini mama. Mami,
nakusikiliza.
Mama, unajua mimi na mashaka.
Kivipi? Mashaka gani?
Mama, kesho tunaenda kwa chifu.
Ndio.
Alafu isitoshi mama, hujanieleza chochote kile.
Kweli mwanangu. Zama zetu sisi tulikuwa naenda na kitenge pia na malimbuko, mizao ya kwanza ya shamba.
Kitenge?
Ndio.
Afu malimbuko. Sasa mimi sina kitenge hata.
Basi kitenge tu mimi ndakupea. Usijali mwanangu.
Mimi napendaga hii tu.
Hii?
Mm.
Basi hamna tatizo.
Sasa mama. Unajua kuna vitu vingine mimi sielewi mama.
Kama vile nini?
Ili wewe uwe na baba. Ha? Mkapitia pia huko kwa chifu.
Hivyo hivyo tu. Mwanangu, umenikumbusha marehemu baba yako. Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema peponi.
Sasa mama, tatizo lako nikimuongelea tu baba unaanza kulia. Sasa mimi nataka unishauri vitu vya msingi ili kesho nijue kufanya huko, unaanza kuingiza masuala za baba.
Mwanangu, hamna kitu cha zaidi. Kitenge tu na marembuko basi.
Ila mama, kwa kumalizia, maana nimesikia njaa, inabidi nitumie.
Sasa wewe kuhusu swala la chakula.
Unajua mama. Kwanza.
Basi mwanangu, wewe una baraka yangu. Mimi nimekubariki. Mwenyezi Mungu akubariki.
Amen.
Basi sisi tumalizie kazi.
Haya, mami.
Hamna cha kuongea, nimeshakwambia cha maana. Chukua huko.
Yaani nikiacha redio yangu humu ndani mwanao Sabrina. Yaani dadangu leo unanunulia manda yangu.
Pia mwanako.
Lakini Sabrina, redio yangu ile. Unajua ndo nafuataga nini?
Mdogo wangu bado hujapumzika, ninaongea.
Yaani anko wewe na redio.
Kuna vipindi vyangu vya jioni.
Sisi pia tuna haja ya hiyo vipindi.
Hata kama si mimi pia nafuata vipindi.
Sisi pia tuna haja ya hiyo vipindi.
Lakini amjue kama mandazi yenyewe nanunuaga pesa ngapi?
Ni kama leo
Utakuwa tena umeharibu wewe.
mdogo wangu. Mdogo wangu. Naongea na wewe.
Hapo taratibu.
Naongea na wewe.
Sasa mama, unajua mimi yako ananishangaza. Hey, yaani anko wewe unapenda sana kufuata taarifa za Marekani, wakati Marekani mwenyewe hujui. Pengine tutakuja kufariki hujawasili huko eh. Yaani
Sasa wewe ni kama unataka kunizingua.
mimi natania tu.
Marekani, Afrika, sijui Europa huko yote nimesoma. Mimi wangu nimesoma. Eh? Yaani dadangu, unaweza kuniambia kwamba umelizika na maisha hii ambayo tumeishi hapa? Kula sombe tu.
Anko, mdogo wangu, kwa kukuona tu hivi gizi ulivyo, siku gani umeshawahi kunywa maziwa hapa? Ni hiyo hiyo sombe, maisha yenyewe kawaida tu mimi na.
Sasa mimi nimechoka nayo, nataka nibadili. Na saa hizi mimi natoka shambani.
Mdogo wangu.
Kama dadangu kweli, acha samani kwanza kidogo. Kama kweli umetia kichwani mwako kwamba mimi nimelima huko, tusema kweli sijalima.
Mdogo wangu, sikiliza. Biblia inasema tushukuru kwa kila jambo. Tunapaswa zoea haya maisha ambayo tunayo.
Lakini mimi sitayazoea na sitaikubalia hivi. Nimekuambia nimetoka huko sijalima.
Sasa anko, kweli umeongea. Sijui umetoka na shamba, hujalima, maisha ya sombe. Sasa anko unafurahisha. Sasa kwa yale yote ambayo umeyaongea wewe, ni kitu gani sasa unafikiria kufanya?
Haswa wewe ndo una swali. Mimi nilichokifikiria huko shambani, nimeona ni bora niende mjini nikasake maisha. Yes.
Anko.
Tena dangu, nakuomba tafadhali unikubalie katika lile. Nataka niende mjini nikasake maisha. Nisake maisha ili tubadilishe hii maisha ambayo tunaishi hapa. Eh?
Nilijua tu. Mama sikanisikiza eh? Mwanzoni kaongea. Anko anapenda sana kufuatilia vitu vya Ulaya, vitu vya mjini. Sasa anko wewe, anko wangu. Kwanza maisha ya shamba hujaweza. Mwenyewe unaongea kuwa tangu asubuhi hujafanya chochote.
Nikifikiria kwenda mjini.
Afu mjini tutaweza anko?
Sasa mdogo wangu,
Una akili.
kwani hiyo mafikira ya kwenda mjini imetokea wapi?
Pili, huko mjini hatuna ndugu huko, mama mdogo, hatuna hata shangazi, mjomba. Kwa utakaa kwa nani? Nani mwatakaye kupokea huko?
Mimi dume. Mimi dume.
Mdogo wangu, huko mjini kuna wasichana warembo. Eh? Na zaidi ya huu urembo wao kuna magonjwa. Sasa itakuwaje hiyo siku nikiulizwa mbele ya Mungu, kwa nini nilikuacha uende huko mjini ukapatwa na magonjwa? Ndamjibia huyu Mungu nini?
Dadangu, mimi na malengo. Na siendi huko kwa ajili ya wanawake. Kwani usinikubalie tu? Naomba baraka yako tu, dadangu. Eh?
Vijana kama na wewe wanapotoka hapa kijijini na kwenda mjini, yani imekuwa kama wamekata kichwa yao na kuweka kwenye mikono.
Namaanisha?
Umeelewa? Wewe mtu mzima.
Dadangu, nikubalie tu.
Haya. Ha, nimekubali. Na niko tayari kukupea baraka zangu zote.
Yaani nitakushukuru sana.
Mama unakubali?
Nakushukuru.
Basi nifanyeje? Ndio ameamua.
Nashukuru sana.
Anko. Anko. Tubaki kijijini. Fanya kazi ya shamba hii.
Naenda huko ni kwa ajili yako na kwa ajili yako. Mimi sitaki tena tuishi hapa.
Mdogo wangu, niko tayari kukupea baraka zangu zote.
Oh.
Lakini hiyo radio ndio utaniachia hapa kijijini.
Ah, basi anko niachie redio.
Si kama naenda leo. Oh, naingia ndani.
Ah, hujanenda leo. Lakini anko ukienda mjini unaniachia redio.
Sabrina, nenda kawasha moto huko.
Unajua kijiji chetu hichi kinapendeza sana. Na najisikiaga sana hiki kijiji chetu.
Sasa tulipata ingine bahati. Udongo wa kwetu
Na kweli udongo wetu unavuna kweli.
Hata wazee wamejisikia hiyo maarufu yao kama wanaita nani? Hii hapo unatumia sasa hii.
Chapo. Usije ukaingilia mambo yangu.
Sijui bwana.
Kachupa.
Wow.
Vipi?
Poa washikaji wangu. Ha! Yaani kuonekana huyu bwana. Mimi niko kwanza hapa naandaa mambo.
Unajua nini? Mimi ni mapango bwana.
Wazee kupanga mtu jina mapotea.
Sasa kinywa cha wazee. Kinywa cha wazee kinanuka lakini kinasema ukweli.
Jacobe.
Eh!
Mtu mkubwa bwana.
Yaani mzee Jacob kama ni mzee kama tumiti kijana.
Ah, huyo sio mzee bwana, huyu kijana.
Mimi
Hapo wewe tazama hapo kwanza tumbo.
Tumbo.
Marago bwana, hiyo marago.
Unajua nini?
Unaanza kuleta utani hapa sasa.
Sio maragwe, ni vitu ambavyo anatumia.
Kachupa.
Hivi vitu ambavyo anatumia.
Sasa mimi
Kachupa huyu nitakufuruga, huyu kachupa nitamfuruga mimi.
Sasa Jacob, sikiliza kwanza.
Yeah.
Eh? Wewe umesema kachupa. Na ipi ni nini?
Hii sio kachupa. Hizi ni zetu za asili.
Kigoi. Ah, kigoi ni nini hapo sasa? Hiyo sio kitaka kigoi.
Sasa nikusaidie basi.
Sasa Chapo eh.
Sina kusaidia tu.
Mnamuona Chapo hivi? Mwanaume atembei hivi. Mchana kutwa kifua wazi.
Joto ndio nimezidi.
Umesema ukweli.
Huyu shambani hivyo.
Saa zingine
Hata nyumbani hivyo.
Hivyo hivyo.
Kwa chifu hivyo.
Hachange.
Yaani nyinyi kama mtafuatilia mavazi zangu, mtanisikia mimi ni nani.
Nyanyuka kwanza. Nyanyuka basi.
Unajua wewe ni dume na utakuja kutufedhelesha hapa jijini mzima.
Umeongea.
Hiyo ndio kweli.
Hii ni ukweli kabisa.
Kaongea nini?
Wewe baba kama wewe tazama.
Washikaji wangu. Lakini kama mtanimisi hivi.
Kukumisi?
Yeah.
Kivipi?
Mbona unashangaza?
Ah, no, sio kushangaza. Lakini mimi mwenzenu nikaona hivi ni bora niende mjini nikasake maisha. Hey.
Wewe mjini?
Yes, of course.
Kwanza
Jacob mjini.
Eh.
Maisha mwenyewe hujiwezi.
Sasa hivi vibuyu vyako.
Baba, kama kibuyu nitaacha hapa kijijini. Natakiwa niishi kama ninaenda mjini, niishi maisha ya mjini. Na naenda huku kwa ajili ya familia yangu. Unaona Sabrina yule dada yangu Sara.
Subiri kwanza. Just wewe ongea kwanza. Hiyo mambo ni yako.
Mimi nimeona hivi, eh? Popote maisha yupo. Ama hapa kijijini, labda pia mjini. Kaka, enda zako baba. Maisha yako tu kijijini hapa.
Ah, asante.
Mimi nitakutakia kila laheri na ukafanikiwa, usitusahau pia.
Huyu ndo ananisupport. Nitabeba kijiji nzima lakini siwezi kubeba chifu.
Kijiji.
Washikaji, kama ni kusupport, mimi pia na support bwana.
Basi hata tu ya safari tu.
Tayari bwana.
Safari bwana.
Kachupa, malizia kazi zako sababu Leo natakiwa jioni tukae huko kwenye baraza.
Bwana, umeshamaliza?
Eh.
Ah, mimi situmii bwana, nikitumia hapo hapo wewe sitamaliza kazi bwana.
Malizia baba.
Nyinyi mnaondoka?
Na tunakuacha. Tunaondoka.
Kachupa.
Wewe tusubiri hapo.
Mimi naenda.
Ah, tusubiri bwana.
Mimi naenda bwana, mimi nimechoka bwana.
Sawa, sina kufuata.
Ah.
Baba mwenyekiti. Baba mwenyekiti. Sijui kama tuko hapa. Baba mwenyekiti. Kama ondoka. Lakini kwa muonekano kama yuko hapa karibu tu. Baba mwenyekiti. Nimekuja nimwambie sivyo nitaondoka. Baba, nimekuja kuona ili nikuage kwamba nitaondoka hauko, baki salama.
Kama ninachelewa leo kikao.
Ah, mzee, akumbuka huko.
Kijana wangu.
Ah, baba.
Nilikuja kutizama ufugo bwana.
Afugo.
Medu.
Medu baba.
Medu.
Medu.
Unaona kijana wangu? Leo tulikuwa na kikao na umenikuta
Ah, kule kijiji cha Bomba.
Na nimeondoka kidogo kwa ajili ya kutizama mfugo na mara moja naelekea huko.
Yaani baba, nilikuwa nimehamasika hivi kuona kwamba nitaondoka na sijapata nani baraka zako. Yaani namaanisha baba, nimeona ni muhimu niondoke niende mjini nikasake maisha. Na ndio maana nimekuja unipatie hata baraka yako. Itakuwa msingi sana kufatana na jinsi tumelelewa na wewe baba yetu.
Kweli. Medu.
Medu baba.
Medu.
Medu.
Si unaenda mjini baba?
Yes, of course.
Ila fika tambua kwamba abebaye mayai hachezi ngoma.
Mwenyekiti, unamaanisha nini?
Kiukweli wewe ndio mbeba mayai. Umeondoka kijijini Bogoro. Sawa? Na wewe ni mzaliwa wa hapa hapa Bogoro.
Yes.
Ukielekea mjini usisahau yale ambayo tunaita mila na desturi. Usichanganikwe huko. Mjini kuna watu. Mjini kuna wasichana. Mjini kuna wale. Kijana wangu, mimi nakuamini.
Asante baba.
Sasa kama mwenyekiti kwenye kijiji cha Bogoro, nakupea baraka zangu. Nenda huko baba, ila usisahau yale ambayo tunaita mila na desturi, na sisitiza tena.
Nakushukuru sana.
Ndio hiyo mwanangu. Kusema kweli, baraka zangu ni za maana tena la ziada.
Yes.
Ila nitakuomba uyazingatie yale ambayo nitakwambia.
Nitayatekeleza yote mzee wangu.
Uyazingatie baba.
Asante sana.
Kijana wangu Medu.
Medu.
Medu, kila la heri.
Medu. Nashukuru sana.
Acha basi niharakishe kwenye kikao.
Nashukuru sana baba.
Haya.
Ubaki salama mwenyekiti.
Asante. Wasalimu.
Okay.
Kila la heri kijana wangu.
Nashukuru baba. Baki salama mwenyekiti.
Kongolo. Mamba bana.
Medu. Medu. Medu.
Medu.
Medu. Medu. Medu.
Wanangu Medu.
Medu.
Wanangu Medu.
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 Nawashukuru. Na wazee wamenituma kwenye kisima hii ili kuwaondoa mikosi. Kwa hiyo nitawasihi musonge moja kwa moja mbele kwa ajili ya kuwaondolea mkosi kwenye maisha yenu. Medu. Medu.
Medu.
Medu. Medu. Medu. Medu. Medu. Wazee, hapo ni mwenyekiti Kongolo Mwamba. Nakubali na nimetimilisha yale ambayo mliniambia niyafanye. Kuna wasichana wa kijiji Bogora ambao wamekuja kwenye kisima kwa ajili ya kuondolewa mikosi. Sasa je, munasemaje wazee wangu? Asante wazee wangu. Medu.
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 Medu. Medu.
Medu.
Medu.
Medu.
Mumeondolewa mikosi kuanzia leo, ila kwa sharti moja tu. Sijui mnanielewa wanangu? Medu. Medu. Imesemeka ya kwamba mkiondoka hapa, yule mume wa kwanza ambaye utamkuta njiani ndo mume wako halisi wa maisha. Hiyo ni misemo ya wazee.